Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara yako kwanza, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana mama wa Niffer awaacha watu midomo wazi baada ya kuweza kutoa kauli ambayo iliyokuwa tata, na wengi wao wakasema kwamba kuna vitu vingi mama huyu anavyovipitia kwa wakati huu, hivyo yampaswa kuweza kuhakikisha usalama wake uwe wa hali ya juu, kwani maisha ambayo anayoyapitia kwa kipindi hiki binti yake hayupo, basi anajikuta kabisa anapoteza confidence ya kuweza kufanya vitu vyake. Na wengi wao waliweza kufunguka na kusema kwamba mama huyu amekuwa mara zote akimwongelea mtoto wake siku zote akisema kwamba nimemisi mtoto wangu, natamani kuweza kumuona, lakini imekuwa ngumu. Lakini pia tuliweza kuona mama Niffer aliweza kumtembelea mtoto wake na kumpelekea vizawadi vya hapa na pale, lakini wengi wao wakasema kwamba mama anajaribu kuweza kujiweka sawa, lakini kuna vitu ambavyo haviko salama, na pia yatupaswa kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa, kwani hii ndio kitu pekee ambayo tunachotakiwa kuweza kutambua. Na mama huyu aliambiwa kwamba kuna vitu vingi ambavyo vimetokea katika maisha yetu, hivyo yatupaswa kuweza kuhakikisha mambo yanakwenda kuwa sawa kabisa, kwani watu wengi wanatamani kuweza kuona maisha yetu yakibadilika kwa kiasi kikubwa, kwani watu wengi wako na mambo mengi ya kufanya, lakini kuna namna fulani hivi watu wanaamua kupotezea kwenye haya maisha. Na pia mimi binafsi natamani kuweza kumfanya mama huyu awe na amani, lakini nashindwa hata ile confidence ya kuweza kuweka mambo yote bayana. Na yote haya ni kwa sababu tu, ila ninaamini Mungu wa mbinguni atalisimamia hili na kila kitu kitakwenda kuwa sawa, ni swala la muda, kwani mimi binafsi naumia sana pale ambapo naona kuna vitu ambavyo haviko sawa, alafu mama huyu amekuwa akipitia katika changamoto hizi. Lakini mashabiki wengine waliweza kusema kwamba tuendelee kumwombea, tunaamini kila kitu kitakwenda kuwa sawa kwa upande wake, ni swala la muda, tusiwe tuna paniki kwenye vitu ambavyo visivyokuwa na maana, kwani hichi ndo kitu pekee tunachotakiwa kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa. Bwana, comment ni nyingi sana kuhusiana na haya yote ambayo yanayotokea kwa kipindi hiki, na wengi wao waliweza kufunguka vitu vingi, wakasema kwamba kuna vitu vingi vya kuweza kujifunza katika hichi ambacho kilichoweza kumtokea Niffer, hivyo hatupaswa kuweza kuwa makini na kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa kwa upande wa mama Niffer. Bwana, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Mimi nikusii kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.